Itakuwa ni you've talked of a lot of opportunities, na uzuri tu umezitaja, but sasa nataka tu vijana wasikize zaidi kwa sababu we still have a lot of unemployment issues Coast region mzima. So sijui hapo sasa, kwa sababu umetaja there are a lot of opportunities na bado kuna, hata sizitaje tena, lakini nataka kuona ni vipi tena tuko na hizo unemployment cases nyingi wakati tumetaja kwamba hizo opportunities ni nyingi.
Azitaje tena. Mm.
Naam, nafikiri nitazungumza kwa Kiswahili, nizungumze na watu wetu.
Mm.
Naam.
Mm.
Ukweli ni kwamba sekta ya utalii ni sekta ambayo ina fursa nyingi sana za ajira, na ni kwa sababu ni sekta ambayo inategemea ajira, sio teknolojia, sio ajira ya mikono na kufanywa na watu. Ni sekta ambayo inategemea watu, tunasema kwa kimombo high labor intensive sector, kumaanisha kwamba ni lazima watu waifanye, na kunapokuwa na demand, supply, ni masuala ya supply na demand.
Mm.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho labda kimetutatiza tu katika eneo la pwani ni ile ambayo tunaita seasonality.
Mm.
Kwamba kuna wakati biashara inakoa na kwamba kuna wakati biashara inarudi chini, na hii inatokana na mipango ambayo tumekuwa nayo kama nchi ama kosa kuwa nayo kwa sababu ya kuangazia utalii wa nje. Kuna wakati ambapo kumekuwa na majanga ambayo yamepelekea biashara ya utalii kuweza kudorora katika eneo hili, na hiyo inachukua muda kuweza kurudia hali yake. Lakini kwa masuala ya vijana ni kwamba katika hoteli kwa mfano, kuna kazi nyingi ambazo lazima ziweze kufanya kunapokuwa na wageni. Kwa hivyo labda wito ni vipi tunapaswa ni nini tunaweza kufanya kama eneo, kama nchi kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watalii ambao wanakuja katika eneo letu, ili kwamba kunapokuwa na wageni inamaanisha kwamba kila mtu ataweza kuwa na shughuli. Na hotelini kuna zile kazi ambazo zinafanywa pale za kuhudumu, kutoka kwa wapishi kwenda katika vyumba vya malazi, kupeana huduma mbalimbali. Na watalii wanapofika baada ya kuwa wamekula na kulala, basi kuna shughuli za kufanya katika destination.
Mm.
Usafiri kutoka sehemu moja kwenda katika eneo lingine, kuweza kuzuru mandhari tofauti tofauti mbalimbali. Na hivyo kazi ambayo tuko nayo kama serikali na hasa kupitia MTC ni kuhakikisha na kuweza kuendelea kuirai serikali. Kwa mfano, tumekuwa na wito kwa serikali kuweza kufungua anga, open skies policy, ili kwamba tuweze kurudi na zile ndege ambazo zilikuwa zinakuja kitambo, zile charters. Zinapokuja kwa wingi Mombasa, vile zinavyoenda Zanzibar, inamaanisha kwamba kutakuwa na wageni wengi ambao watahitaji shughuli na huduma. Nchi ya Barcelona na nchi zingine karibuni zimetoa tahadhari kwamba kuna watalii wengi, wametoa ile resistance kwamba wageni ni wengi, wenyeji wanalalamika kwamba their privacy is interfered with.
Mm.
Kwa hivyo inawezekana, na ikumbuke kwamba eneo la pwani ni eneo ambalo limekuwa la kitalii kutoka siku zote. Unapomkumbuka yule walio the Greeks na wale ambao walikuja kujenga Fort Jesus, walikuja kama watalii.
Mm.
Kwa hivyo ni eneo ambalo limekuwa linavutia siku zote, na tumezungumzia kwamba mwingio ili kuingia katika eneo la pwani international unaingilia kupitia Mombasa. Kabla hujaenda Kilifi na Kwale, unatua kwanza ama kwa international airport ama kwa maji yetu baharini hapa. Na hii zote zinatoa fursa za vijana kuweza kushiriki katika njia mbalimbali. Lakini pia ikumbuke kwamba kuna yale mabadiliko, ile transformation ambayo inafanyika katika sekta hii, kwamba kuna fursa nyingi ambazo zinaendelea kujitokeza kucha kila kunapokucha.
Mm.
Watalii kitambo walikuwa wanakuja kutulia kwenye fuo, na tumesema kwamba mtalii wa sasa ni young tourist ambaye anatafuta experiences. Kwa hivyo tuna, na nimeona tu kuna vijana wengi kwa mfano kule Swahilipot ambao wamefanya vizuri sana, na kuna mtaala wa mafunzo ambao nilishiriki na mentoring vijana pale, kwamba wamekuwa creative in the way kwamba wameweza kujituma zaidi. Unapotoka nyumbani, umefanya bidii shuleni, so nianzie pale, tafuta taaluma fulani ambayo unaweza kutumia, sio kuketi tu.
Mm.
Na kama taaluma huwezi kuipata labda kwa sababu ya fursa za kwenda shuleni, kuna volunteering opportunities. Unaweza enda kwenye hoteli, unaweza enda kwenye mkahawa, unaweza enda katika tour companies ambazo ziko, unaweza kushikana na vijana wenzako. Na sasa kuna mfumuko mkubwa, the internet penetration katika Kenya ni kubwa sana. Kwa hivyo pale waweza kumfikia mgeni popote. Leo hii wageni wengi wako katika mtandao wa kijamii wanatafuta kipi cha kufanya wapi, na hiyo inakupatia fursa nyingi sana kama kijana kuweza kuangalia ni wapi ambapo utaweza kuingia katika sekta hii na kuweza kupeana mchango wako. Na vile vile katika mipango ambayo Fund na mashirika mengine mengi yamekuwa nayo pamoja na sema colleges, ni kwamba sasa kuna short courses ambazo za kufanya, short courses za miezi 6, za mwaka mmoja, na ujipate kwamba unaweza kupata ajira katika sekta hii ikiwa tu utakuwa na umakini wa kutaka kuweza. Ukumbuke kwamba ni service sector, kwa hivyo la muhimu uweze kuwa na upendezi wa kuweza kupeana huduma.
Yes.
As a service person, ukiwa na ule mwelekeo wa kutaka kupeana huduma, utafurahia sana nafasi ambazo tuko nazo katika sekta ya utalii.